Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.
Kama unakumbuka vema ni kwamba Juni 16 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JPM aliweza kutangaza kuwa shule zote zinatakiwa kufunguliwa tarehe 29 za mwezi huu. Hiyo ni kutokana na maambukizi ya virusi vya korona kupungua kwa kiasi kikubwa. Lakini Juni 17 Profesa Joyce Ndalichako, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, naye pia akatoa maneno yake kwa maana ya kwamba ratiba kwa madarasa yanayokabiliwa na mitihani. Lakini baada ya kauli hizo nimejaribu kuzunguka katika mitaa kwa ajili ya kupata maoni ya wanafunzi pamoja na wazazi mbalimbali kuhusiana na maandalizi yao kutokana na kauli ambazo zimetolewa. Maybe huenda ni swala la ambalo limetokea ghafla au ni maandalizi yalikuwa yashafanyika kwamba muda wote endapo zingetangazwa shule kufunguliwa basi wangekuwa wamejiandaa. Na hayo ndiyo maoni ambayo nimeweza kuyapata kwa siku ya leo.
Maisha ambayo tulikuwa tunaishi na watoto wetu katika mfumuko mzima wa hili gonjwa hatari la corona, maisha ambayo tulikuwa tunaishi nayo huku itabidi tuwaelekeze ukaishi huku huku shuleni, maisha ambayo tulikuwa tunaishi nayo huku. Sasa katika masuala ya ada, kusema kweli, tutaomba serikali tufanyie tahafifu kidogo, kwa sababu hii kufunguliwa kwa shule imekuwa ni ghafla zaidi, na katika uchumi kidogo ulikuwa umedorora, upatikanaji wa pesa ulikuwa kidogo ni ngumu. Sasa sijui serikali itatufikiria vipi katika masuala ya ada, nadhani kidogo tufanyie tahafifu kidogo.
Kwa hilo ambalo ni tamko la rais ambalo ameliandaa kwa tarehe ya kufunguliwa shule, kama sisi wazazi wengine kutokana na kipato chetu kidogo hatujajiandaa vizuri, wengine ndio hivyo ada tunafikiria, tunawaza kuwa ada itakuwaje.
Naam, kama ambavyo umetoka kuwasikiliza wazazi hao wakitoa maoni yao pamoja na mitazamo kuhusiana na kauli ambazo zimetolewa, namna ambavyo wamejiandaa, namna ambavyo wamewatriti watoto wao katika wakati huu wote wa mapumziko. Lakini sasa wanafunzi nao walikuwa na yapi ya kusema kuhusiana na maandalizi ya muda wote pindi ambapo walikuwa nyumbani na vitu gani wamevimisi huko shuleni, pia tutawasikiliza hapa hapa Kismaty TV.
Mimi hapa nimefurahi sana sana tu, nimefurahi kwa sababu nilikuwa nimemiss sana shule. Sana sana mimi nimezoea mazingira ya shuleni, kwa sababu mazingira ya shuleni kule tunacheza, tunafurahi, tunasoma kwa pamoja. So kwa nyumbani unaweza tu mpira. Kuna wanafunzi wengine wapo nyumbani, lakini Mheshimiwa Rais alivyosema shule zifunguliwe wamenuna.
Kwa majina yangu naitwa Johnson Jafet, nasoma kidato cha 4 katika shule ya sekondari Ilboru. Mimi nimejiandaa vyema katika kipindi chote cha likizo, sababu walimu wetu shuleni walikuwa wanatupa kila siku kazi za kufanya, pia wanatupa notes za kuandika ili zinazotuwezesha tukave topic zetu. Pia mimi na marafiki zangu kwa pamoja tulikuwa tunashirikiana katika kipindi, tunakaa kwa pamoja, tunatatua maswali mbalimbali kwa kupitia njia ya discussions, ile ambayo tukimaliza tutakapofikia tarehe 23 tunakwenda kwanza mitihani yetu, tunaenda kufanikiwa vyema. Ndio.
Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, hao ni miongoni mwa wazazi pamoja na wanafunzi ambao wamewawakilisha wazazi na wanafunzi wengine walioko katika maeneo mbalimbali kutokana na kauli ambazo zimetolewa. Nafikiri umesikiliza kwa makini, ni kusihi tu uendelee kuwa nasi siku nyingine kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Kismaty TV na mimi ni Steven Lamek, nikusihi uungane nasi siku nyingine. Kwa heri kwa sasa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.